Vilianzishwa vitu vingi hapa Tanzania bimafuhumi almukhalafa, lengo lake ilikuwa kuviua vikao hivi. Hapa Tanzania vilianzishwa vikao vingi, lakini vilikuwa ni povu la sabuni. Maulidi za Mtume zilikuwa zinasomwa Jumamosi, Waislamu wakawa wanagombana Jumamosi, wanawakosa mashehe, wakaiongezea na Jumapili. Lakini tuna miaka zaidi ya 30 hivi sasa maulidi yasomwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, usbuun kamil, watu wanazunguka katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hata mkutano wa chama cha siasa unaoweza kuwapata watu wanaohudhuria katika maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuntahizi fursa hii Waislamu kupitia maulidi, majambo mbalimbali, kero mbalimbali tuzizungumze. Hakuna eneo sahihi kama hili.
Kila maulid iwe na anwani maalum, maulidi na maendeleo, maulidi na umoja, maulidi na mshikamano, maulidi na amani, maulidi na uchumi. Maana ukisema maulidi ndio unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi maulidi ziwe na anwani, maulidi na uchumi, kwa maana Mtume ameishi vipi katika kuuelezea na kuufundisha uchumi. Maulidi na amani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ameishi vipi kuhusu amani na ameitangaza vipi amani. Mtume na mshikamano, na isiwe anwani peke yake, lakini pia iandaliwe mada inayohusu anwani hiyo. Mada hiyo idadavue vizuri hiyo anwani, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Mufti anasema imefika mahala anaitwa shekhe, anaalikwa shekhe kuja kumueleza Mtume, anasema mimi leo sina cha kusema, yameshasemwa tayari, yamekwisha. Hivi ni kweli ukimtazama Mtume namna alivyo, kuna mtu anaweza akammaliza Mtume kwa masaa mawili au matatu yaliyopita? Hivi kuna mtu atakayesimama hapa atamzungumza Mtume ammalize, kiasi ambacho huyo anayekuja kusimama na kusema sasa awe hana la kusema katika hadhara ile, awe hana mafunzo ya kufundisha katika hadhara ile? Sasa maulidi ya sasa hivi yawe maulidi ya kimkakati, na mkakati wenyewe ni wa kuifundisha hadhara nani Mtume katika anwani inayosomeka pale. Kwa maana hiyo, katika hadhara kama hii angelisimama mchumi akatueleza namna gani tutakuwa wamoja, tutakuwa na nguvu, tutaujenga uchumi wetu kama Waislamu, namna gani tutatengeneza miundombinu kuboresha maarifa ya watu wetu. Kwa hiyo wale wazee walioanzisha majukwaa haya walikuwa wanakwenda katika mipango, katika utaratibu kwa kina kabisa, walikuwa hawaendi ovyo ovyo. Kwa hiyo mwito wa Mheshimiwa Mufti, maulidi ya kimkakati.
Tutoke katika maulidi ya kukusanyika na kueleza tu Mtume Muhammad alikuwa hivi, alikuwa shadidul haya, alikuwa hivi, basi tukaishia hapo. Ukapigwa wali, pigwa samaki, watu wanaagana. Tupande kidogo sasa, yawe ni maulidi ya kimkakati katika zile shamail, katika yale maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apewe jukumu hilo mtu mmoja aje atueleze katika maulidi yetu.